The people that know their God, they live sacrificial lives. They know how to sacrifice for this God. They know how to sacrifice for this God. I taught in the first service, and I don't want to read 2 Corinthians 8 from verse number 1 up to verse, almost the whole chapter. Paul anaongea kuhusu kanisa la Macedonia. Ilikuwa ni kanisa ambalo halikuwa na pesa. Kanisa la Macedonia halikuwa na namna, halikuwa na hali. Kanisa la Macedonia hawakuwa na wealth, hawakuwa na mapato. Ilikuwa ni kanisa tu halina pesa, halina mambo mingi. Lakini Paulo anasema kwamba hawa watu jinsi walivyomjua Mungu, wao wenyewe wachana hata pesa zao, wao wenyewe walijipeana. Kuja makanisa yetu ya town, kanisa kuoshwa, pengine tutafute mtu tumulipe akuje aoshe kanisa na aoshe choo za kanisa na abaguze viti, maana we are busy. We are busy. We are very busy. Makanisa ya town, fanya hata funds drive. Ukifanya funds drive, there's a time tulifanya funds drive mpaka nikaambia mke wangu hii mambo ya funds drive achaneni na get about it. Why? We have not known, hatujamfahamu huyu Mungu kwamba yeye ndiye anafufuaga hata maiti. Go back to Hebrews 11 verse number 35. Let me talk about these women. They live sacrificial lives. It says, the women received their dead raised to life again. I want to explain that. Kwamba wanawake walikuwa wanapokea waume zao wakiwa wamefufuliwa kutoka kwa maiti. Namna gani? Joshua alikuwa anaamka asubuhi, anaacha amemwambia Jane, naenda katika kazi ya ufalme na Warumi wanaweza niua. There's a probability I will not come back home. So wakati Joshua anarudi nyumbani, mke wake alikuwa anaona ni kama maiti imefufuka. Maana akitoka asubuhi, alitoka akiwa amesema I have sacrificed my life. Naenda hivi kunena injili na sijui kama wataniua. Angalia katika Acts chapter number 12, Herod anamshika James ama Yakobo. Ukisema Yakobo utaelewa, nafikiri ni Jacob, lakini Yakobo ni James. Anamkamata James, anamuua during a festival. Anaona venye watu wamefurahia. And the Bible says, and he went ahead and also caught Peter. So wakati walikuwa wanatoka asubuhi, walikuwa wanajua this may be the last day. Nimetoka kwa hii boma as a husband and as a father to my children. I may not come back. But the Bible says that women, their wives ambao walikuwa wanaachwa pale kwa zile manyumba, walikuwa wanabaki in intercessory. Anasema Bwana, Joshua anapohubiri leo, hakuna upanga, hakuna mshale, hakuna Mrumi, hakuna viongozi wa kanisa ambao watamkamata, hakuna, they would receive their dead as if raised back to life again. Let me ask kanisa, zaidi na masaa ambayo umetoa dhabihu kuingia kwa nyumba ya Mungu, nini ingine iko kwa madhabahu ya Yehova ambayo ni dhabihu ya maisha yako? Wengi wetu tuko na dhabihu tu ya masaa mawili on Sunday, na kama saa hii hiyo masaa imepita na dakika 16, imepita na dakika 16. And as of now hata kitabu ulikuwa unaandika ushafunga. Sasa unasahau nishapita primary school yenye tulikuwa tuna ban desk. Mwalimu akijifanya hasikii, kulikuwa na karatasi tulikuwa tunabeba nayo vitabu, ilikuwa ya pili ya green na ilikuwa na calendar hapa nyuma. Unaanza kuishika shika hivi. Shika, mwalimu anajua oh, sorry class, our time to go. Apart from the 2 hours that you sacrifice 4 times in a month, 2 hours in a month is 8 hours. 8 hours in 12 months. Na hapa, I'm really religious and I'm really righteous that you have come to church every Sunday. Hiyo masaa mawili out of the 52 weeks is 104. Only 104 hours in an entire year. Nikifanya kwanza ya 12 by 8 inakuja 96.
Wewe masaa 100 kwa mwaka mzima haumuoneagi Yehova. 100 hours you don't clock. Masaa 100 wewe, na bado uko na ile confidence ya kumwambia Bwana umeniacha. Hata nakuuliza tulikuwa na wewe siku gani? Unamwambia Bwana umenisahau, anakuuliza ulikuwa unaitwa nani? Jesse Duplantis gives a story, anapenda hadithi kwamba kuna mama alikuwa mgonjwa kabisa karibu na kufa. Mungu akamtokelezea akamwambia nakuponya na ninakurejesha kwa kazi ya mikono yako. Na mama akafurahi. Ametoka hospitali amepona, akafanya makosa, ametoka hospitali akaingia salon. Ameingia pale salon, wakaenda pale wakafanya makeup. Wakakatakata hii vitu, wakapaka yeye rangi nyekundu, wakatengeneza nywele. Mama akatoka slay queen kwa salon. Ameingia kwa barabara, boom, amegongwa na gari akakufa. Immediately akaapia mbele ya Mungu akamwambia Mungu, na ulisema umeniongezea. Akasema, aya, ni wewe. Sema hii makeup mimi sikuwa najua ni wewe. Amen. Kwa Bwana umenisahau, anashangaa nilikufahamu lini? Maana 100 hours in a year. Did you know, by the way, the 4 days, maximum 5 days is 100 hours. That tells me kwa mwaka mzima kanisa unaendaga siku 4, ikienda sana siku 5. Yet we say we know him. Genesis 5:24, the Bible says, Enoch alitembea na Yehova mpaka ikafika pahali Yehova akaona, hii kutembeaga na wewe huko chini imeinama sana. Akamuinua hivi akasema, sasa tutembeage huku mbinguni. Hii ya kutembea hivi duniani, akamwambia Enoch, wewe kuja tukae hapa. Hii ya kutembea na unanitembeza sana. Kuja kaa hapa mbinguni. Tunaweza pia ushuhuda wa kutembea kwetu na Yehova, zaidi ya kuingia kwa makanisa, zaidi ya kubatizwa majina za kizungu, zaidi ya kwamba inajulikana pale kwa estate umevaa vizuri na umeingia kanisani. How much of this God do we have? So I say number 5. Watu ambao wanamjua Mungu wao, they live sacrificial lives. Allow me to read Judges 11 again. Judges 11. Let me start from verse number 30. Let me read this one as the last one, then we go home. It says, Jephthah, he made a vow. Akamwambia Yehova, kweli kabisa, hawa Waamoni nikiwashinda, uwapeane kwa mikono yangu. Verse number 31. Akasema, nikirudi nyumbani, kile ambacho kitatoka kwa hiyo mlango cha kwanza nitakupea. Nitakupea. Verse number 32, 33, go to verse number 34. 32, 33, Mungu anamsaidia, anapigana vita na anawashinda Waamoni. Verse number 34. Ikafanyika kwamba wakati Jephthah alipoenda nyumbani kwake kwa nyumba yake Mispa, kulikuwa na binti msichana wake mmoja peke yake, ndiye alitoka kwa mlango wa kwanza. Na huyo Jephthah alikuwa shaapa, kenye kitatoka cha kwanza Bwana nakupa. Bwana nakupa. Kasichana kake, na hakuwa na kasichana kengine, na hakuwa na kamvulana, alikuwa na mtoto mmoja, a daughter. Verse number 35. Jephthah akamwambia msichana wake, akamwambia, my daughter, umenishukisha. Maana sasa nilikuwa naitwa baba, kuanzia leo sitaitwa baba tena. I was to be an in-law to someone. I will not be an in-law to anyone. You have brought me so low. He says, you are among those who trouble me, for I have given my word to the Lord, and I cannot go back on it. Mwana wa Mungu, how serious are you with this God? How serious are we with this salvation? Sisi tunakuwa kama zile gari za Nairobi. Kama saa hii kuko na kabaridi hivi, Umoja 60. Ndege ya jeshi ipitie na leak. Ifanye makosa ipitie hapo Tusker hivi. Tumajimaji tu hivi tuangukie kioo ya gari. Na ni ndege ya jeshi inapita juu na ina leak maji. Radiator yake iko na shida. Hiyo tumajimaji hivi tugonge tu kioo unasikia Umoja 100, Umoja 100, Umoja 100, 100. Tunageuza mbao. Wewe hata sio mtoto umeambiwa upeane mtoto. Wewe Hata unakumbuka, maana mimi nakumbuka, unakumbuka siku amande ukalipwa na ukachukua bahasha ukasema tithe ni shilingi 1450. Kafika Wednesday ukatoa 50. Maana man shall not live by bread alone, but he needs bread na something else. Ukachukua 50 ukanunua kenye ulinunua. Kukaa Joshua akatembea akamwambia mtu wa Mungu, 200 ndio hii. Baki 1200. Sasa ikafika sasa ukasema sasa si mtu akitoka church anajipelekaga out. So ukatoa 200 ukaweka upande mwingine ukamwambia Bwana, I bring you my sacrifice. Faithful Father. Hata hatuna aibu. Hatuna aibu. Kwamba yule Mungu mwenye tunadanganyana. For 6,000 years, he's been operating on this planet. For years that we cannot count, he's been in existence. But since the time he created the earth to where we are, he has been working for more than 6,000 years. Na niko na hiyo ujasiri ya kusimama mbele yake na kumwambia Bwana, ile ambayo umenibariki nayo ndio hii. Mimi naomba, na najua Mungu anajibu maombi, lakini najua hataipenda sana. Go to Acts chapter number 5. Acts chapter number 5, start from verse number 1. After the story of this Barnabas guy, there was a certain man anaitwa Anania na Safira, mke wake. Now, and they sold their possession. Now, he kept back part of the proceeds, his wife also being aware of it. Hear me, child of God. Mume wako akikuwa mwovu, wewe baki mwaminifu. Asante. Asante. Na wewe mume, mke akikuwa mwovu, baki mwaminifu. Maana mbingu si ya ndoa, mbingu ni ya watakatifu. Amen. Mbingu si ya ndoa, ukikataa kwenda nitaenda. Na mimi nikikataa kwenda na wewe enda. Ai,